Unatazama Mombasa TV, Kurunzi ya Pwani.
Tuna matatizo wakati pia tunaangazia zile chembe chembe. Chembe chembe ni asilia ya maumbile ya mwanadamu. Mama na baba wanapokutana, huyu analeta upande wake na mwingine analeta upande wake, kiumbe kinaanza kutayarishwa. Baada ya miezi 9 kile kiumbe kiko tayari. Hii miezi 9 amekuwa katika maandalizi ya ulaji vyakula ambavyo ni vya kawaida, ambavyo vinastahili. Ana miaka 2 ya kunyonyeshwa, bado anaendelea kupata mafunzo ya mwili wake kutambua virutubisho, vitamini, hewa na maji. Mpaka huyu mtoto anapofika miaka 5, ndiposa yule mtoto mwili wake huwa umemakinika. Sasa anaweza kujua hii inapokuja itaambatanishwa na nini, ni nini kinachohitajika ili huyu mtoto aweze kukua. Lakini hatari iliyopo sasa hivi na vyakula tunavyolisha watoto wetu, haswa hata wale walio katika ujauzito wa mama zao, umeanza kuwa na madhara makubwa, kwa sababu mama mwenyewe hajali anakula nini, anakula wakati gani na anakula kiasi gani. Wakati pia ananyonyesha anakuwa na hiyo hali, na ningependa hapa kuangazia mfano maji kina mama wanaokunywa akiwa mjamzito na wakati ananyonyesha. Kwa hakika hastahili kunywa maji baridi, anatakikana atumie maji ya vuguvugu ama maji ya kawaida. Lakini leo hii utapata mama ni mjamzito, ana ice cream, ana yogurt baridi, ana soda baridi, kuna maziwa. Hivi vitu vyote vitaathiri ule ujauzito wake kwa kushusha joto la mwili. Wakati halikadhalika mama anaponyonyesha mtoto kwa miaka 2 ya kwanza, tafadhali joto lako ni muhimu, kwa sababu sisi tumeumbwa kwa joto la wastani. Likizidi lina madhara, likipungua lina madhara. Kwa hivyo tafadhali, wewe mama unayekuwa na ulezi wa chini ya miaka 5, tafadhali jiudhi kidogo, jipinde kidogo, ili huyu mtoto uweze kumwandalia mazingira mema ya kuanza kujenga chembe chembe zake kiasilia, ili atakapokuwa anakuwa aweze kuwa na usawa. Tuchukulie mfano chembe chembe za tumbo. Chembechembe za tumbo kwa wastani zinaanza kuzalika upya kila baada ya siku 5. Za ini ni kila kati ya siku 150 hadi siku 500. Damu chembechembe zake ni kadri ya hata miezi 4. Sasa ikiwa kuna chembechembe mpya zinazaliwa katika wakati ule, na wewe mazingira uliyotayarisha ndani ya tumbo ama kile chakula yanakuwa na mushkil, basi ujue zile chembechembe zitakazokuja wakati ule pia nazo zitakuwa na kasoro.
This is Mombasa TV. Follow us on our social media platforms: YouTube, Facebook, Twitter, Instagram at Mombasa TV Kenya.